Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Mimi hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Hata pengine kuna story nyingine hapa ameficha.
Sina kwambia ni mkora, sina kwambia ni mkora, sina kwambia, ona.
Kuja hapa. Nakuja hapa.
Nani Joyce, wachana yeye.
Kaa hapo. Kaa hapo tu.
Please tukaa chini tu please mama. Usipigane na yeye.
Mimi huyu nitaua.
Please.
Na nilikwambia tu hizi, unaona kwanza kuna makosa ingine kudanganya officer.
Hii iko wapi? Hii ilikuwa wapi?
Hii naona. Naona siki kupiga search ya heshima, si ndio? Hadi nimekupiga search. Unataka kutembea hapa na kiatu moja.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Ulisema unaitwa nani?
Joyce.
Joyce.
Yes.
Unamjua huyu?
Ndio.
Huyu ni nani kwako?
Ni bwana yangu.
Anaitwa
Karanja.
Anaitwa Karanja.
Yes.
Karanja. Unamjua huyu?
Yeye ni bibi yangu.
Eh.
Ah.
Okay. Nikwambia huyu amekuja kuna ripoti amenipea.
Eh, nilikuwa
Na nikakwambia nawe pia ukaruka hiyo story.
Eh.
Si ndio? So nataka tu nisikie, si nimewaleta pamoja. Eh? Tujue nani anaongea uongo, nani anaongea kweli. Na kitu niko sure finally kweli itapatikana hapa.
Kweli.
Haki itatendeka na ukweli itapatikana.
Mtoto alikufa.
Mtoto alikufa, si ndio? Wako mtoto alikufa? Na mama,
Mtoto hajakufa. Niliona kwa text. Unasema mtoto alikufa na niliona kwa text.
Eh, mtoto alikufa.
Hajakufa.
Jitetee.
Hajakufa.
Si hata mtoto tulizika. Hata wewe ulikuwa hapo.
Tulizika nani huyu mnaongea naye kwa simu?
Mi sio sijui hata hizo message sijui hata tulitoa wapi hata mi sijui.
Sasa Karanja, nilikuwa nimekuambia aje?
Si ilikuwa kwa simu yako?
Ai.
Karanja,
Hiyo sijui
Si ilikuwa kwa simu yako?
nilikwambia utuambie ukweli, yeah?
sijui sijui hiyo. Si unajua hata password za simu zangu.
Yeah.
Eh?
Ndio najua, but kwa nini hata ningekuamini, but kwa nini ulidelete?
Eh? Hata hiyo namba mi sijui. Mi hata hizo mi sijui. Hata mi sijui.
Okay, fanyeni hivi. Sikizeni, sikizeni,
Eh?
Hapana, mbona alidelete?
sikizeni, sikizeni. Please.
Mi simu sijui hiyo maneno sijui.
Madam, kidogo Karanja, nyamaza, niongee sawa?
Eh? Yeah. Mm.
Eh? Hatuko hapa tupigane kelele, sawa?
Yeah.
Eh? Mimi siko na waste time yangu nikuja hapa. Eh? And then mwanze kupigana kelele, mnataka kupigana huku nini?
Hapana ofisa.
Eh? Najua kuna uchungu, yes.
Hapana.
Eh? Sasa hii maneno nataka nijue mahali kweli iko.
Mm.
Sawa? Tu solve hii issue, tuone vile tutasolve hii issue. Tutasaidiana aje? Huyu anasema unajua mahali mtoto wako. Wewe unasema mtoto alizikwa. Nani anaongea ukweli hapa?
Mtoto hata alikufa.
Na msinipepe hivi hivi, sawa?
Mtoto hajakufa.
Mm?
Mtoto hajakufa.
Avande mtoto alikufa.
Sama.
Eh?
Unaona watu? Unaona vile wanapishana?
Yeah.
Eh. So like hata sitaki kuongea mambo mingi.
Unajua sitaki kuongea vitu mingi sababu
Mtoto hajakufa. Juu mimi nilijionea tu kwa message. Na kama ni kweli kweli amekufa, kama anaongea ukweli, muulize kwa nini alidelete message.
Kwanza nikuulize, alituambia alikula pesa, alipata pesa.
Alinidanganya ati alikula bet.
After 2 months after mtoto, after 2 months mtoto kufa.
alikula beti ya pesa ngapi?
Alikwambia?
Sijui hakuniambia ni pesa ngapi.
Na ni lini?
Unajua ni pesa ngapi ametuambia?
After kupata mtoto, after mtoto wangu kukufa.
Eh.
Ndio alikuja na pesa mingi akaniambia amekula bet.
So
Na akaenda mpaka nyumbani akapeleka mali.
kuna swali nataka nikuulize madam. Vile after mtoto kufa chuo ametuambia alikula bet after 2 months. Kuna lifestyle yake uliona imechange after mtoto kufa?
Sana, ilichange sana, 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 ilichange sana.
Eh. Like kuna mahali pesa imetoka mingi. Karanja. Nasikia mke wako kitu anasema.
Mtoto ni kufa alikufa.
Yaani
Hakukufa.
Mm?
according to her, vile nimeelewa, vile mtoto alikufa, maisha yako imechange from there.
Mhm.
Yaani like all of a sudden uko na pesa, all of a sudden sijui nini.
Hapana. Sasa hiyo ndivyo nilikuwa nimebeti. Hapana. Mm?
Eh?
Hapana.
Eh.
Hiyo ni beti nilikula.
So nataka nikuulize hii swali.
Mhm.
Vile huyu alikupigia simu hospitali mtoto alikufa. Eh? Ukakuja hospitali. Kwanza kuna kitu alikuwa ametaja like hata yani haukushtuka, yani ilikuwa ni kama kitu ulikuwa unajua ita happen. So like ukakuja hospitali, eh? Ukamtuliza and then ulimake inquiry kwa na niliuliza hiyo swali, nilimuuliza huyo akasema ni wewe ulifanya hiyo.
Hapana.
Ulimake inquiry kujua ni nini limemuua mtoto?
Hapana. Siwezi ua mtoto yangu.
Huyo ametuambia ni pneumonia iliua mtoto wa siku 2, siku moja, few
Uliua. Oh, hakuna. Hakuna. Afisa,
Mtoto ni kukufa alikufa.
hours.
afisa. Kama ni kweli, unaona hiyo siku venye nilimuita, nikamwambia mtoto amekufa. Alikuja akasema ni sawa, na akachukua mtoto akasema tutuzike mtoto.
Hata kushughulika.
Tena mtoto hakumchukua nyumbani kumzika your first born.
Hakushughulika na kitu, hata hakuuliza daktari nini baya.
Ukasema nini unaona vile mambo eh?
Una Hapana. Unajua hiyo gharama ya nini ya hospitali?
Eh.
Ni hiyo pesa niliona kwenda ushago na ushago kwetu si hapa, ni mbali.
And all of a sudden
Hata kama
Nikawa
ukapata pesa.
ushago ilikuwa bali, mbona hukufuatilia daktari umuulize nini imeendelea?
And please, nataka mjue hivi na si uko hapa kulalia upande wako ama upande wako. Eh? Niko hapa ndo nipate mahali ukweli iko, tujue nani atalala ndani na haki itapatikana namna
Ah.
Wewe ulikuwa
gani.
Na mimi nataka
Unajua mtu atalala ndani.
unahurumiwa.
haki.
Karanja, ulikuwa unahurumiwa, tunasema hii kesi ifai kupelekwa polisi.
Na nimemwambia pale, nimemwambia
Lakini
Hapana.
hii kesi
tumeona kesi imeshakuwa
Hapana.
tumeleta hapa.
mbaya
Hapana,
Hata haiwezi ishia
sana.
mtoto ni kukufa alikufa
hapa.
Na ni kama
avande, avande.
Hakuna, hakukufa,
tutamalizia huko mbele.
Hapana, avande.
hakukufa.
Tutamalizia.
Mtoto ni kukufa alikufa.
Eh? Sasa kama nataka tutaenda station.
Huh? Ah, yeah. Siwezi kudanganya, nakwambia ukweli.
Eh.
Ana uongo. Hiyo ni uongo.
Hmm?
Hiyo ni uongo. Hata mimi nilimwamini tu hiyo miaka yote nimekuwa nikimwamini. Vile Suzy alinionyesha hiyo simu ndio niliamini. Na alikuwa na delete hizo messages.
Hata hizo message hata sijui, hata mimi huyo mama simjui.
Kwanza nikuulize kwa simu za bwanako, unajua simu zake zote ama kuna mambo mengine anakuficha hata simu zake hujui?
Mimi hata sijui ni nani huyo. Eh?
Mimi kuna simu moja anakuanga ananiachianga, huwa natumia tu, huwa tunatumia juu maybe nataka kulipa bills, nataka kununua maybe supper hivi shopping, ananiachianga, lakini kuna yenye siguzangi.
Eh. Okay, and then jana vile mlitoka huku, mlienda kwa nyumba, alituambia ulipaka mzigo ukalala kwa sister yako. Sio, yeah?
Nilienda kwa sister yangu, siwezi kaa kwake mimi, nakaa kwake kufanya nini?
And then anasema amekupigia simu sijui umeblock aingi kwa simu yako.
Ni kweli umemblock?
Anasema amekupigia ingia ingi.
Na mi naongea na yeye nifanye na yeye, si hata anaweza, kama anaweza huwa mtoto, si hata mimi ataniua tu. Anapangia huyu mtoto anapangia mpaka mtoto wa 3 months.
Mtoto ni kukufa alikufa.
Na nataka tu nieleze kitu
Mtoto wa Vande ni kukufa alikufa.
3 months.
moja, yeah? Hiyo message cha konoa tuta confirm tu. Na kuna kitu mliongea, ile biashara ilienda through na hii ingine inataka kwenda through. Ni mimba na beba sasa nataka kuuza.
Ati ndio anunuliwe gari TX.
Karanja,
Si hapo hapo ongea Karanja.
Unaona mtu ako na pesa, kwa hivyo pesa ni ya
Yeah?
ofisa kidogo.
kuua watoto.
Karanja, unaona wakati uko na maofisa na ujaribu kucooperate, kesi inakuanga rahisi sana.
Eh. You cooperate by the way.
Si nimekopaleti naongea ukweli.
Inakuwa rahisi kwako. Nafanya mambo ikuwe
Lakini
Uongei ukweli.
smooth kwako.
ubaya wewe una shida ukituzungusha hivi na hivi, kila kitu ni deny deny.
Sasa nini Karanja? Si ngumu nipige simu Land Rover ikuje uchukuliwe.
Hapana, naongea ukweli.
Unataka kufanyiwa interrogation kwa station? Unajua interrogation vile inakuanga huko?
Huh?
Na utaongea?
Hapana. Mimi si naongea ukweli, naongea ukweli.
Utaongea? Eh? Ongea ukweli.
Eh?
Hiyo si ukweli.
Na angalia angalia hivi unatafuta mahali pa kutoroka.
Hiyo si ukweli.
Jaribu.
Hapana.
Hiyo si ukweli.
Wacha jaribu.
Anaangalia toroke.
Wacha jaribu kutoroka. Jaribu kutoroka. Si ndio?
Hapana, sitoroki.
Jaribu kutoroka. Eh.
Hiyo naongea ukweli. Hakuna kitu mimi mbaya nimefanya.
Unajua kitu iko? Tuko hapa kwa time. Unajua ile kazi huku ni kubwa. Mimi mwenyewe nimekuja huku kwa heshima ya mtu mmoja. Eh? Na and then pia ndio haki itendeke. Unajua tukifanya hapa vile tumekuja, unaona tumekuja kama ni unaona kama ni kichaka. Lakini si kwa unajua ukifanya huko interrogation utaongea hadi ile ya siku nyingine.
Shida yake ni kushinda akitudanganya, akienda na huku anasema hivi, mara huku kwingine anasema vile, na sikudanganyi
Na mimi naongea ukweli.
Hii kesi siwezi judge, lakini kuna
utajipata pabaya.
Ofisa
vile naona unaweza kuwa kuna kitu unaficha. Unadanganya.
Sijaficha kitu.
ameficha. Acha wewe, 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 wewe.
Madam, tulia, tulia, tulia. Tulia kidogo, tulia. Wacha eh?
Hapana ofisa, mwambie ongea ukweli.
Nataka uongee kweli. Naona mama kuna uchungu.
Nimeongea ukweli.
Na naona nikiwaona hivi.
Eh, naona.
Kwani mtoto ni kitu ya mchezo? Yani huyo mtoto hakukufa,
Mtoto ni kukufa alikufa.
Naona nikiwaona hivi.
hakukufa,
Hmm?
Nikwambie ukweli.
hakukufa.
Eh?
Hmm?
Kuna kitu naficha.
Ah, kuna sikudanganyi.
Nikiwaona hivi.
Mbona unadanganya wewe? Mbona unadanganya wewe? Mbona unadanganya? Mbona unadanganya?
Mtoto ni kukufa alikufa.
Tulia, tulia.
Wachana naye mama.
Kukufa alikufa.
Wachana naye mama.
Tulia.
Kaa chini.
Hebu ongea ukweli.
Kaeni, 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 kaeni chini.
Hapana.
Hebu ende mtoto, hebu leta mtoto wangu wewe.
Hatuko hapa tupigane.
Hebu leta mtoto.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Wachana naye mama.
Mwambie alete mtoto wangu.
Naona mama kuna uchungu sana.
Mwambie alete mtoto wangu.
Kufa alikufa mtoto.
Kuna kitu na hivi mama hawezi kuwa na uchungu.
Leta mtoto wangu wewe.
Kufa alikufa.
Mama hawezi kuwa na uchungu hivi na kuna.
Wachana naye.
Afisa sana mimi, I need my kid.
Kaa chini.
Hebu kaa chini tumalize maneno.
Hapana, nataka mtoto wangu.
Kaa chini, kaa chini. Haki itatendeka.
Kaa chini hapo.
Kama natulia nipe mtoto wangu.
Sasa.
Mtoto alikufa.
Hajakufa. Unaona kwanza anarudia ile maneno. Unaona kwanza anarudia ile maneno wewe.
Mtoto alikufa. Mtoto alikufa.
Tulia.
Unarudia tu ile maneno wewe, wewe.
Wewe mama, tulia pale, kaa pale.
Alikufa. Mtoto alikufa.
Kaa pale, kaa pale, kaa pale. Wewe kaa pale.
Mimi huyu nitaua huyu.
Kaa pale tutengeneze maneno.
Leta mtoto wangu wewe.
Kaa pale.
Mtoto alikufa.
So wewe, hebu kaa pale.
Wewe, wewe, wewe.
Madam, nakuheshimu, kaa pale.
Mtoto alikufa.
Wewe.
Hebu kaa pale, kaa pale hivi.
Mwambie aongee ukweli.
Ataongea.
Mimi nataka mtoto wangu.
Kaa pale, kaa pale, tuongee. Nataka tujue.
Na hapa mnakuja huku mtupige.
Eh?
Kuna ile simu zako
Na utapigwa. Juu sasa usipoongea ukweli hapa itakuwa mbaya sana.
utapigwa. Na ile interrogation itafanyiwa huko mbele ni najua hizi simu.
Si.
Tulipata bwanako na hizi simu.
Hii ndio ananipeanga nilipe nayo bills.
Ehe.
Hii.
Ehe.
Na si yenye na hapana, hii hata situmiangi. Kuna ingine ilikuwa na message, anakuanga na simu tatu.
So
Anakuanga na simu tatu. Hii ndio huwa tunalipanga nayo bills.
ehe. So ile simu ilikuwa nayo jana si toa simu nyingine.
Si, hapana. Si.
Hebu nishike.
Si, acha nikwambie, hebu acha. Si, hapana, hii hapana.
Kwani ako na simu
Kuna tucheza, si ndio?
Si, tatu.
ngapi? Karanja, kwani uko na simu ngapi?
Sina simu nyingine.
Hata mimi alikuwa ananiambia the same, lakini venye Suzy aliitisha simu, alitoa simu ingine.
Unaona Karanja, nikwambia kuanzia mwanzo kuna vile unatupepa. Sasa hapa itabidi tumefanya ile kazi vile tunajua. Hebu simama, simama.
Sasa unajua
Sam. Utanipigia search.
hiyo tu simu.
Acha nipige search, acha nifanye kazi yangu. Acha niweke simu hapa.
Sasa nikushike hizo.
Nishike hizo simu. Hebu natuona.
Kwani simu zingine ziko wapi?
Sina simu nyingine.
Na unakuwa na simu ngapi?
Anakuwa na simu tatu, huyu ni mkora.
Unatuona? Unaona tupepa? Hata pengine kuna simu nyingine hapa ameficha.
Sina kwambia huyu ni mkora, sina kwambia huyu ni mkora, sina kwambia, ona.
Kuja mama.
Wachana na yeye.
Nakuja hapa.
Nani Joyce, wachana na yeye.
Kaa hapo. Kaa hapo tu.
Please tukaa chini tu please mama. Usipigane na yeye.
Mimi huyu nitaua.
Please.
Na nilikwambia tu simu. Unaona kwanza kuna makosa ingine kudanganya officer.
Hii iko wapi? Hii ilikuwa wapi?
Hii unaona? Unaona siki kupiga search ya heshima, si ndio? Hadi nimekupiga search. Unataka kutembea hapa na kiatu moja?
Hapana.
Eh. Nikutoe belt alafu utembee na kiatu moja.
Hapana, hapana.
Mwambie tu hizo message.
Hii simu unajua?
Sasa hii ndio ilikuwa na message.
Hii.
Hii ndio ilikuwa na message.
Ah. Hebu angalia kama iko na password afungue tu hiyo ni.
Ni nani alitoa hizi messages?
Ni Suzy.
Jesse, hebu nitie Suzy.
Acha sio afanye akuja afanye kazi yake tuone. Tujue hapa hii ndio si umekataa kuongea kweli? Simu itatuambia kweli.
Nitie Suzy.
Simu itatuambia kweli. Nikwambia sasa nikwambia ongea ukweli mapema ukakataa.
Kama amedelete utupatie. Hii simu unaijua? Hebu leta hizo simu zingine. Hiyo nyingine ndogo.
Hiyo yake nimekupea unishikie na unichungie.
Niko na zote.
Chunga hizo simu. Hizo ndio exhibit vizuri sana.
Kwa hizi simu zote unajua simu gani?
Hiyo
Hata yako pia.
Hata yako, peana simu yako.
Ofisa, hapa hakuna simu nzuri, zote ni interrogation.
Sote ni unajua kwa investigation lazima tuchunguze kila kitu.
Hizi simu unajua gani?
yenye imecrack hiyo na hii ya green ya mzee
Hii ni ya nani? Na mzee.
Hii ya mzee.
ya wife, but hizi sikuziona jana.
Okay. Hizi pia ni za, so hizi ni za kutumia kufanya, kuna ile ya kufanya ukora na kuna
Hizo weka. Hiyo uliona.
Hii
ile
Weka password.
nilisanitize, but hizo mbili hazikuwa jana.
asikuwa jana.
Sikuziona.
Unaona huyu ni mkora kabisa.
Huyu ni mkora kabisa huyu, kitu gani hii?
Ah, hapana, wewe. Tulia. So hizi naweka. Hii inapelekwa.
Hiyo ulipata nini?
Hii simu ya wife hakuna kitu nilipata.
Ya wife iko sawa? Hebu tutolee hizo message.
Hata hakuna kitu alikuwa amedelete.
Tujue fate ya huyu jamaa itakuwa aje. Tu amekataa kuongea kweli. Na biashara mnafanya nayo mama ni gani? Si ungeongea.
Ongea ukweli wewe.
Ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Hakuna, mimi hata sijui huyo mama, mimi hata sijui huyo mama.
Ongea ukweli wewe.
Na kwa hizi simu uko sure tukipata ile message naongea utasema aje?
Mimi hata simjui ni nani huyo.
Eh?
Hiyo sijui ni nani
Unajua
Humjui lakini ako kwa simu yako.
huyo. Sijui ni nani huyo.
naona kama tunakubembeleza, si ndio?
Na mnachati na yeye.
Ah, bande, mimi hata sijui ni nani.
Na mnachati na yeye lakini hujui ni nani.
Labda ni yeye amesave hizo namba. Mimi hata sijui.
Na sasa hizo message imetoka kwa simu ya nani?
Hey, Mungu wangu.
Si useme ile biashara mnafanya nayo mama.
Huyu mama saa zingine ni kisirani.
Mimi ni kisirani.
Mambo ya naona mambo ya kisirani.
Unajua? Mimi ni kisirani, si ndio?
Kimbia. Wewe unataka kukimbia.
Karanja, hebu kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini hapa. Kaa chini.
Unataka kukimbia wapi?
Unataka kwenda wapi?
Na hakuna.
Unataka kwenda wapi? Unataka kukimbia?
Hapana.
Eh. Jaribu kukimbia.
Suzy, kaa hapa, nataka tuangalie hizo message zenye uliona.
Tukuajilie ukimbie. Tuone utafika wapi. Kuja kaa pale.
Kuja ukae hapa nani?
Kuja kaa pale.
Mama.
Kaa pale.
Mimi siwezi kaa pamoja pahali pamoja na huyu.
Ah. Tusipigane, kuja kaa pale.
Mimi siwezi kaa pahali pamoja.
Hapana, kuja kaa pale. Kaa na Susi.
Kuja ukae hapa na Suzy.
Kaa na Susi hapo hivi. Kuna kitu nataka kuconfirm.
Mimi ni kisirani. Na unaona mtu anaongea vibaya hapa. Mimi ni kisirani na unaona
Na usitoroke, hebu kaa hapa. Tukuajilie utoroke tuone mahali utafika.
Ofisa, hata hii simu unajua inafaa ipelekwe mbele juu ya pia.
Eh? Hii inaenda. Zote mbili.
Okay, sawa.
yako iko sawa.
Ni kama
Sasa naona hii maneno.
Yangu iko sawa ofisa. Yangu iko sawa.
Mlikataa tumalize huku.
Hmm?
Wacha tumalize mbele.
nitaweka
Hivi itakuwa aje? Umekataa kuongea, tukakuongelesha vizuri. Tutamaliza huko mbele. Hiyo ni biashara gani?
Mimi nataka mtoto wangu. Ati mtoto mpaka mtoto wa miezi 3 anataka kummaliza.
Mbona unapanga pesa mtoto?
Muone.
Mtoto ni kukufa alikufa.
Hakukufa. Bwana uache kudanganya, unasikia?
Mtoto ni kukufa alikufa.
Na
So ulijua hii kesi inaenda mbali ukadelete messages, eh?
tusisumbuane hivi, tulia. Ulidelete, mbona ulidelete message after that?
Hakuna kitu nimedelete. Hakuna kitu nimedelete.
Lakini itarudi. Tutaona.
Mimi hata sijui hizo message ametoa wapi.
Sijui utajitetea namna gani.
Mimi sijui mambo hata hiyo huyo mama ananiambia.
Na sasa hiyo biashara unafanya nayo mama, hiyo TX umetaka kununuliwa ni gani?
Hakuna biashara. Ah, hii ni beti nilikula.
Hakuna kukula bet, hakuna bet.
Na mbona wakula bet 2 years, 2 months after mtoto kufa, mbona wakula bet haraka?
Hakuna kukula hata ubetiri. Unajua kubeti ni nini wewe hata?
Hmm?
Unajua kubeti ni nini?
Si mtu si kambla, sio ule mtu anabet.
Au bet.
Na kambla anajulikananga.
Yeah.
Wewe kuna deals unafanya.
Na anadanganya ati.
Hivi.
Kuna
Kwa hivyo anaenda kuuza watoto wangu ndio apate pesa.
Kazi unafanya.
Wewe, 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 wewe.
Tulia, wacha simu tatu.
Wewe. Hapana, siwezi tulia.
Ofisa, mwambie akae chini.
Tulia, yes. Kaa chini. Sasa mkae chini, order. Yeah, kaa chini.
Kaeni chini Karanja.
Kaa hapo na sisi. Kaa hapa chini. Tujue hii maneno itakuwa aje. Nataka tujue.
Alikuwa amedelete, wacha zirudi.
Na si kama simu itarudi.
Sina kwambia, ofisa, sina kwambia ni mkora, mpaka ana delete message. Sina kwambia ni mkora.
hizo message hata sijui.
Umedelete tena kwa nini? Kama usijui, mbona umedelete tena?
Na kama umeongea na mama jana tutajua. Na tutajua.
Huyo mama hata sijui.
Oh, umjui?
Na mama atatusaidia, utamtoa.
Umjui?
Sijui.
Aya, kama humjui, alijuaje niko na mimba ya miezi 3?
Na mbona
Mimi huyo mtu mimi simjui.
Ah, humjui?
ulize mtu unapeana aje siri za
Eh, ni hizi.
Hebu zisome loudly.
kwako? Eh?
Soma. Ndio hizi ofisa.
Okay.
Hello darling, hello too, uko aje? Niko poa. I have a business with you. Gani tena? And how is my kid? 'Cause najua birthday yake iko almost. Ako poa sana, utamuona one day. Okay, what's business? Nataka uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Sikia! Unasikia?
Okay, ni sawa.
Unasikia?
Ngoja. Ngoja.
Okay, ni sawa, mimi sina shida. Wacha azaliwe tena 'cause sahi yako 3 months pregnant. It's okay. That's why nakupenda sana. Okay dear. But hata mimi nataka unitafutie job huko majuu. Ni sawa?
Unasikia? Mpaka anachukua watoto wangu ndio aende majuu akatafutiwe.
Wacha tusikie. Tulia tusikie. Wacha tusikie.
Hey, ati nitulie ofisa, siwezi tulia.
Wacha
Mbona nitulie?
tusikie.
Ni sawa, I will do that after business imeisha.
Natulia nini?
Okay. Ndio hizi ofisa.
Kwanza kitu ya kwanza hii simu venye tu iko. Eh?
Venye iko hivyo. Venye iko hivyo.
Venye tu iko.
Hii shika simu hivyo.
Venye tu iko. Inaenda tu police station hivyo venye iko.
Okay.
Mtu muuaji, unakaa na muuaji kwa nyumba.
Na hiyo namba tunataka.
Okay. Sasa.
Kwanza huyu ni nani? Huyu ni nani huyu?
Tulia. Wewe.
Huyu ofisa huyu mimi nikubalisha huyu ni uwe huyu.
Tulia.
Huyu nitaua, huyu nitaua. Nitakuua wewe. Nitakuua wewe.
Suzi, acha
Muongeleshe mama.
Wewe.
Tulia mama. Nataka niongee na huyo.
Unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua uchungu wa mtoto?
Ni sawa, lakini si utulie.
Hebu niache wewe madamu, hebu niache.
Si nilikwambia nakusaidia?
Unasikia?
Hapana, si utulie.
Hebu niache. Uniache, mimi nataka mtoto wangu.
Sasa hebu kuja.
Ah, ni sawa.
Hapana.
Unajua, acha nikwambie hata
Kuja hapa.
apelekwe ndani.
Hapana.
Kuja hapa nisikie nikikuuliza huyu.
Hii si kesi ya kushinda tukiongelelea hapa.
Unaona?
We, nura mwana hinya kuonekana we.
Naenda nyumbani.
Nura mwana hinya kuonekana.
Atigana
Unajua
Wewe.
wachana naye mama. Achana naye mama.
venye mtoto ako na uchungu kupatikana.
Achana naye.
Hebu tuende.
Hivi, hebu chukua bagi yako tuenda police station.
Unaenda wili kama tukuige simu.
Eh, najipeleka.
Wewe. Tutajipeleka.
Eh.
Tunaenda.
Tuendeni ndani.
Mama, huko.
Tuende tukaandikishe statement.
Shika bag yako.
Hii kesi tutamaliza na huko mbele.
Naenda naleta mtoto wangu.
Tuende tukaandikishe statement.
Na huko mbele.
Tuende ukaandikishe statement. Hii si mambo kaa hapa.
Mkora wewe.
Hiyo hii hatuwezi shinda hivi. Acha tu tumalizie.
Kuna mambo ya kushinda tukiongelelea the same thing hapa.
Leta mtoto wangu wewe, nataka watoto wangu wewe.
Tutaongea na huko mbele. Ulikuwa umekataa kuongea na ndio simu yako imezima.
Sasa hapa hakuna kesi ingine, anaenda kuongelelea tu mbele venye inafaa.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.